Jina lake halisi ni Fay Crane, Mtanzania mwenye asili ya Uingereza. Maisha yake tangu akiwa msichana mdogo ni ufugaji kuku. Watu wengi katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro wanamtambua kwa jina la Mama Kuku.
Ni kabla nimeanza kuku siku mingi sana, yaani kama kila mtu akiniona anaona sababu ya kuona na kuku, kwa hivyo akaanza kuniita Mama Kuku, ni kama nickname.
Na kwa mujibu wake mwenyewe alianza kazi ya ufugaji akiwa na mtaji wa kuku 25 tu, na hadi sasa akiwa anaadhimisha miaka 84 ya kuzaliwa, kupitia kampuni yake ya Kibo Poultry anafuga kuku wazazi zaidi ya 80,000 na uwezo wa kuangua vifaranga zaidi ya 200,000 kila wiki. Mama Kuku amejitoa katika maisha yake yote kusaidia jamii kupitia miradi mbalimbali aliyoianzisha mwenyewe kutokana na kipato cha ufugaji kuku, na kwa ushawishi wake amefanikisha kupatikana kwa miradi kadhaa kupitia kwa wafadhili, ikiwemo ya ujenzi wa shule, visima vya maji, ujenzi wa matundu ya vyoo shuleni, vituo vya malezi kwa vijana na wazee na mingine mingi. Baadhi ya wananchi wanaomfahamu Mama Kuku katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, wakiwemo walionufaika moja kwa moja kupitia ajira, ufadhili na mafunzo, hawakubaliani na tabia ya kumsifia mtu baada ya kuondoka duniani, hivyo wanampa maua yake angali hai.
Kwa kweli kupitia yeye sisi tumenufaika na tumeona kama ni mwanamke wa kipekee, na pia amekuwa ni msaada mkubwa sana kuelimisha jamii kwa ajili ya ufugaji wa kuku.
Tunaona kabisa amesaidia albino kusoma, amesaidia watu wasiojiweza.
Miaka ya nyuma ameweza kuwazisha wanawake Rokokora wakafuga kuku na wana mabanda, wana wengine wana magari, wana uwezesho kupitia kwa Mama Kuku.
Si rahisi kwa shule za serikali kuweka wanasema sanamu ya mtu binafsi, lakini sisi tutaweka sanamu yake kwenye mioyo ya watoto wa kike.
Kwamba tunawashukuru wafadhili kutoka Rotary Club hasa Mama Kuku na kuhakikishia kujenga shule yetu ya Fay Crane Chemchem sana, kwa sababu hatuna kingine cha kumpa tofauti na kumshukuru kwa jinsi ambavyo ameweza kuwabeba watoto wa Usa River.
Napenda kumshukuru Mama Kuku, Mungu ambariki, Mungu amlinde, Mungu ampe moyo huo huo wa huruma na wa upendo.
Tunashukuru sana Rotary Club pamoja na Mama Kuku kwa kutujengea hii shule, kwa sababu imepunguza msongamano, itaondoa sasa ule mkusanyiko wa wanafunzi wengi madarasani na ile watoto kuvukavuka lami kugongwa.
Mama Fay ni mwanamke shujaa, ni mwanamke jasiri, anawatia wanawake wengine moyo, na sisi sote tumefaidika kwa miaka mingi kupitia kazi hii ya ufugaji aliyoianzisha yeye.
Huyu mama ametutoa mbali kusema kweli. Kwanza kama mimi mwenyewe binafsi amenipatia ujasiri. Huyu mama anapenya ni mfano wa kuigwa katika jamii ya watu.
Kuna wakati Mama Kuku alinukuliwa akiwahamasisha wanafunzi wa sekondari kufuta dhana akilini mwao kuwa wanasoma ili baadaye waajiriwe.
Kusoma ni mzuri sana, lakini usitegemee kupata kazi. Kisha soma, tafuta njia yenu mwenyewe ya kuinuka juu. Mimi niliacha shule ikiwa mtoto mwaka 13. Sijaenda secondary kama nyinyi, lakini nilianza na kuku 25 nikaweza kuinuka juu. Sio lazima kuku, mboga, nyanya, ndizi, vitu mingi sana. Watu wengine wanachukua takataka wanatengeneza vitu. Kwa hiyo jaribu kufikiria akili, sio kutafuta kazi waajiriwe tu. Sawa, eh? Usiwe na kitegemea tu upate kazi, maana kazi ni ngumu siku hizi.
Ni kwa msukumo huo huo wa kujitoa kwa jamii, hivi karibuni Mama Kuku aliadhimisha siku yake ya kuzaliwa ya kutimiza umri wa miaka 84 kwa kushiriki furaha na upendo na wafanyakazi, wazazi na watoto wenye ulemavu wa akili wanaohudumiwa na kituo cha Sibusiso Foundation kilichopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha.